Kuja dhamira moja tu, tena ni njema kabisa. Kwa waumini wale wa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema tukumbushane. Dhamira yetu ni kuja kukumbushana. Tunajua kwamba hili swala la rushwa mnalifahamu, lakini pengine taasisi hii ambayo inashughulika na masuala haya labda ni ngeni kwenu, hamuijui, au mnaisikia tu, pengine kazi zake hauzijui. Inawezekana kuna baadhi ya vitu unakutana navyo, wewe kwako unasema hii sio rushwa, unajihalalishia mwenyewe, lakini kumbe ni rushwa. Lakini wenye taaluma ya sheria wanasema kutokujua sheria sio sababu ya kwamba usiadhibiwe. Yaani hauwezi kusema kwamba mimi nilikuwa sijui, sio defense manake, hauwi ni utetezi. Sasa kama taasisi na jukumu letu ni hilo, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, ZAECA. Manake ZAECA ni kifupisho cha Kiingereza, ni Zanzibar Anti-Corruption and Economic Crime Authority, ndio unaipata ZAECA. Lakini la Kiswahili ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Kwa hiyo mimi niwaombeni sana, wataalamu watasema muda mchache, shirikianeni nao, watawaambia makosa yalivyo, toeni na nyie michango yenu, lengo nia na mazumuni kuweza kujua nini kinachosababisha, lakini nini tufanye tuweze kuondosha hili tatizo. Viongozi wapo hawa, na mimi nashukuru Mungu viongozi wa Mnazi Mmoja wanaonesha kupinga hivi vitu. Kama wasingepinga, kwanza wasingetupa fursa ya kuzungumza nao as a management, walitupa muda wao. Lakini la pili, wa mashirikiano. Umeona tunakuja tunawakuta, tangu juzi tupo hapa, nadhani the whole week tutakuwepo. Lengo wao wenyewe wanasema haya mambo tuyaondoe. Kwa hiyo ikiwa kama viongozi wanayapinga haya, bora na wewe jitahidi. Umepata shida ya kibinadamu, nenda mkurugenzi, wasaidieni. Na wao hao ukiwasikiza kwambia hiyo likizo yangu mwaka ngapi usijalipwa. Sasa at least vile vitu ambavyo na wao wana shida navyo tuwasaidie, ili manake na wao wapate morali. Unajua kazi bwana, lazima uwe na morali. Kwa hiyo mimi naamini mkurugenzi, nyinyi ni wasikivu, tena yupo na mkurugenzi mwingine kule wasikivu, tuwasikilizeni, uwezo upo tuwasaidie, haupo basi tuwaeke kwenye pipeline ambayo itaweza kutusaidia vizuri baadaye. Baada ya OC zetu tunazielewa. Ukiambiwa basi subiri mwezi ujao, na wewe tena usije ukasema subiri inshallah yatakwenda.
Rushwa. Kwa sababu gani tu pengine wewe umepata nafasi ya kutekeleza yale majukumu, lakini yeye kwa sababu ana uhitaji kwako unamtengenezea mazingira ya makosa. Na ndio maana baada ya kutoa hii elimu, kwa maana sasa tutakuja hii programu yetu, kwa maana kwenye mpango kazi makusudi kuweza kuangalia kwanza, je, tulichokifikisha hichi kitakuwa kimedeliver. Sisi wengine mtatuona pia, tutakuja tutakuwa wazi kabisa, kwa sababu pengine tuona sisi mtu anaweza akajificha kwa sababu anamjua huyu anatoka ZAECA, lakini kuna wengine watakuja kwa mfano kama wa huyu ambaye alikuja wakati alikuwa anataka leseni katika mazingira kama haya. Kuna wengine pengine tutakaa purposely tu tupo kwa ajili ya kuassist wagonjwa tayari hapo tunaambizana.
Kwa kweli tumefarijika sana kwa kitendo hichi cha ZAECA, taasisi hii inayoshughulikia na masuala ya rushwa, kuja hapa hospitali ya Mnazi Mmoja na kuja kutoa elimu. Kwa kweli kama uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini tunafarijika kwa jambo hili, na ni kweli kwamba ni jambo lisilopingika kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja vitendo hivi vimekuwa ni vikubwa, na kama hospitali tumepambana, lakini kwa kweli kuja hii ZAECA na kutoa hii elimu tunahisi kwamba inaweza ikatusaidia sana. Kwanza moja katika hilo kuepusha swala zima la rushwa, lakini pia na sisi itatupa kama viongozi, itatupa yani ari ya kupambana upya kwa ajili ya kupambana na vitendo hivi vya rushwa. Ingawa hospitali ina mambo mengi, ina wakati mwingine na matatizo mengi ya upungufu wa wafanyakazi, upungufu wa vifaa tiba, lakini hii haitoi sababu ya kwamba mtu aweze kutumia nafasi hii ya upungufu wa vifaa wa vitu hivi kwamba kama kuweza kushajihisha kupata rushwa. Kwa kweli sisi hospitali, jambo hili au viongozi wa hospitali ni jambo ambalo kila siku tunakuwa tunalizungumza, lakini na kila siku maanake tunapambana nalo kuhakikisha kwamba mgonjwa ambaye anakuja hapa anapata huduma hizi sahihi, lakini kama kwa lengo ambalo serikali imesema kwamba huduma hizi ziwe bure. Sasa anapotokezea mtu ambaye nje ya malengo haya, kwa kweli sisi hata sisi huwa mtu huyo tunakuwa hatuendi naye sambamba, na pindipo huwa tunapata nini zake, basi huwa tunachukua hatua katika kupambana naye katika mustakabali huo.